Habari za saizi ndugu wa Tanzania. Kwa bahati mbaya sana imenilazimu nije saizi, na niliahidi sitaongea labda kwa dharura. Dharura yenyewe ni kuendelea kutoa onyo kali, onyo kali. Watanganyika tuna maumivu, na haya maumivu watawala hawataki yaishe. Tutayamaliza kwa namna ambayo tunaona inafaa. Nipende kuchukua fursa hii kumsalimu mdogo wangu Faustin Mafwele. Faustin Mafwele, uliahidiwa cheo DCP baada ya mauaji ya raia, ubabe usiokuwa na maana kwa nyakati na wakati ambao haustahili. Sasa mdogo wangu Faustin Mafwele, popote ulipo jitokeze. Sifurahi mtu akipata matatizo, sifurahi kabisa. Ndio maana kila wakati nilipokuwa nikiongea na Watanganyika nilikuwa natoa maonyo na maangalizo. Nilitumia lugha kama kuoga na mamba, nilitumia syndicate, nilitumia ukijaa kwenye 18. Itoshe kusema maelekezo yangu hayapotei, ni maelekezo ya kijeshi. Najua mdogo wangu yuko Kigamboni, ukiingia pale roundabout, ukishuka chini nyumba ile namba 4 pale, nimepita jana, nimeona wako watu karibia 10 pale, wanashikiliwa pale na mdogo wangu yuko pale. Hata mkimhamisha nitajua. Hata mkimhamisha nitajua. Na atakayehusika kumhamisha sitalala usingizi mpaka ujue tofauti ya limao na chumvi, japo zote kwenye supu ni tamu. CDF jeshi unalipeleka tofauti sana na jinsi tulivyofundishwa. Ushirika na polisi umetoka wapi? Polisi wanateka watu wanakwenda kuwaweka kwenye kambi ya jeshi. And you are still CDF. Na kuheshimu kwa sababu kwenye taaluma tuko pamoja. Wewe ni CDF na mimi ni Colonel. Lakini mwisho umekaribia. Nirudie kusema ndugu yangu na mdogo wangu mpendwa Faustin Mafwele, popote ulipo jitokeze. Kabla hujajitokeza na kutoa matamko ya siri ulizokuwa unazifanya. Wewe mtoto Joram, afisa upelelezi Kinondoni, nipe dakika 2. Wambura, you are the next. Mulilo, Ulikimbia. Ulikimbia. Lakini sio kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya. Ni syndicate. Lakini kwenye 18 unajaa soon. Sina ubaya na mtu yoyote, na nipende kusema kwamba sipendi mtu akipata matatizo. Sipendi. Ndio maana kwa video hii natoa onyo la mwisho. Balozi Polepole aachiwe. Wakina Mdude, sijui nani nani, wote mnawashikilia. Nimepita pale jana, wako watu kati ya 8 mpaka 10, muachie. Na wale wote walioshikiliwa sehemu zingine muachie. Najua. Muachie. Msipowaachia tuko pamoja. Mungu ibariki Tanganyika.
Asante. Leo nimesema nizungumze jambo moja tu na niwakumbushe Watanzania wengi ambao huenda nachukulia jambo hilo ni kawaida au mmeruhusu ndugu zetu wateseke. Baada ya tarehe 29 kuna vijana wengi sana wa Kitanzania walikamatwa na kupewa kesi za uhaini, hususan magereza ya Iringa pale Mafinga, Iringa mjini, gereza la Isanga Dodoma, ukienda Musoma Yohana Kaunya na wenzake, gereza la Segerea na Ukonga Dar es Salaam na Keko, na magereza mengi nchini yamejaa vijana walioshtakiwa bado kwa kesi za uhaini. Sasa fikiria, umewakamata vijana kwa kesi za uhaini tangu tarehe 2, tarehe 29, tarehe 30 mwaka jana mpaka leo wako magereza kwa mashtaka ya uongo tu. Mashtaka ya uongo. Vijana wa Kitanzania wamewekwa magereza kwa mashtaka ya uongo. Wauaji walioua watu wako uraiani wanaendelea. Walioshika bunduki na kuua maelfu ya Watanzania bado wako mtaani wanalandalanda. Ila vijana wasiokuwa na hatia mmewafunga, mmeweka kwenye magereza, mmewatoa kafara badala ya wauaji. Kesi ya Mchonga Mheshimiwa Tundu Lissu mnaiona inavyoendelea mahakamani. Mashahidi, yani ushahidi unaotolewa kwenye kesi ya uhaini ni kama ushahidi unaotolewa kwenye kesi ya mwizi wa kuku. Kesi ya uhaini duniani ni kesi kubwa kweli kweli. Lakini nchi yetu ya Tanzania tumeacha kupromote utalii, tumeacha kupromote uchumi wetu, tunapromote kesi za uhaini. Tunawaambia mataifa yote duniani. Tundu Lissu anajulikana baada ya kupigwa risasi 16 kwenye mwili wake. Swala lake limekuwa la dunia nzima. Dunia nzima inajua kama Tundu Lissu kwa sasa ni mhaini. Unawatangazia dunia baada ya kupromote utalii, kutangaza utalii ulionao nchini, unatangaza kesi za uhaini za Tundu Lissu na vijana wote ambao mweka magereza karibia nchi nzima kwa kesi za uongo kabisa. Kuna watu wamekaa magereza miaka mingi. Mimi nimekaa gereza miezi 6, najua. Nimekutana na watu wamekaa huko wako ni mahabusu miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 9, miaka 10 ni mahabusu. Hatukatazi mtu kutenda kosa katika nchi ya Tanzania, lakini kama una uwezo wa kuchunguza usimpeleke mtu mahakamani. Leo kwenye kesi ya Kaunya Bunda kule, mahakama ya Bunda, kwanza wameshindwa kuwapeleka mahakamani siku ya leo, wamesema gari la magereza ni bovu. Pili, wana mashahidi 41. Mawakili wa serikali wanaiambia mahakama wameshindwa kuleta shahidi mahakamani. Wana mashahidi 41, wameshindwa kumpeleka shahidi mmoja mahakamani. Angalia ujinga wa serikali yetu. Sasa kwa serikali kama hii unategemea tutafika wapi? Serikali kama hii, serikali haramu. Kwa hiyo tunachotaka kwenye nchi yetu ya Tanzania, sisi tunapigania haki tu. Sisi tunapigania haki, hatuna ugomvi na mtu wa aina yoyote. Kama uko madarakani kwa ajili ya kugombana na watu, achia hicho kiti, nenda kalee wajukuu wako, nenda kalee watoto wako. Tunahitaji viongozi ambao tutawakosoa na watatusikiliza kwa mujibu wa katiba. Ila unajiona kama unajiona wewe una hasira, hauhitaji kukosolewa. Nenda kalime mashamba, achana na kazi ya kuwa viongozi wetu. Sisi tunataka kiongozi ambaye tukizungumza atatusikiliza, tukimwelekeza ataelewa, tukishauri atachukua ushauri na kufanyia kazi. Kama una hasira bwana, kalee wajukuu zako.
Haiwezekani watu wakawa wanasema wanashauri mambo mema kama haya mnawaua. Hiyo haiwezi kuwa nchi. Kwa hiyo endeleeni kujua kwamba hatuwezi tukanyamaza kama hamtendi haki. Na nyie watumishi wa Mungu nyie, na nyie waumini, kama unaenda kanisani mpaka leo mchungaji wako baada ya mauaji ya tarehe 29 hajasema chochote, Biblia imeandika usiue. Mchungaji wako watu wameuawa zaidi ya 10,000 hajasema chochote. Huyo sio mchungaji, huyo ni mchungwaji. Kama shehe, Qur'ani nasema, msahafu nasema usiue, watu wameuawa tarehe 29 hajasema chochote, huyo sio shehe, huyo ni sherehe. Kwa hiyo lazima twende kwa viongozi wa dini ambao tuna imani hawa wana uchungu na maisha yetu, wanasimamia Biblia. Kama mtu hawezi kusimamia Biblia na msahafu, hawezi kuwa kiongozi wa kiroho wala kuwa kiongozi wa dini yoyote. Tunataka viongozi wa dini wanaokemea maovu katika nchi yetu ya Tanzania. Tutawaunga mkono, tutaenda kusali kwenye makanisa yao. Kwa Gwajima nendeni mkasali. Kwa Gwajima nendeni mkasali. Tumsiache kwenda kusali kwa Gwajima. Anazungumza masuala ya haki, lazima aungwe mkono. Mtu yoyote, kiongozi yoyote wa dini au wa Kiislamu au wa Kikristo, akizungumza mambo ya haki, nendeni mkasali kwenye msikiti wake au kanisa lake. Msiende kila sehemu, mtakuwa mtutendei haki sisi, taifa letu la Tanzania na kizazi kinachokuja. Kwa leo ni hayo tu. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Huyo ni ndugu yake Humphrey Polepole. Tangu Humphrey Polepole aweze kupotea ama kutekwa nyara mpaka leo hii hajaonekana, na sasa hivi ameweza kujitokeza na kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia, akitoa onyo kwa serikali ya CCM akiwaambia kwamba haitakuwa rahisi kwao. So ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Augustine Polepole. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.